Hello watu wangu wa kipindi cha Voice Shift ndani ya Ndoje TV. Siku ya leo bwana, imekuwa bahati na nafasi ya kipekee kukutana na mheshimiwa wetu seneta wa hapa Taita Taveta, na siku ya leo amehudhuria katika show ama mkutano wa mashabiki wa Sifa FM. Amemwaga sera mbalimbali na ametoa mambo yake. Sasa sisi tukamkaba. Najua mheshimiwa ana mambo mengi, ukipata nafasi kama kijana lazima uitumie. Mheshimiwa, habari yako?
Nzuri sana.
Unajisikiaje kuanza kupata fursa ya kushiriki mkutano wa mashabiki wa Sifa FM?
Nimefurahi sana kuwa na Sifa fans. Hao ni watu ambao wananisikiza, manake pia mimi huenda kuhojiwa pale Sifa FM. Kwa hivyo nimeshukuru sana kukutana na mashabiki ambao nafikiri hupiga simu wakati niko Sifa FM na nimefurahia sana.
Yes. Okay. Yeah, mimi naitwa Mr. Ndoje. Nadhani ndo kwa mara kwanza tuna meet, si ndio hivyo?
Mara ya kwanza ni kweli.
Yeah, hii ni Ndoje TV na inaendesha kipindi chake cha Voice Shift. Kwa ni kipindi kinatoa fursa watu wanapaza sauti zao za kimaendeleo ama mambo mbalimbali kama vijana, wamama, shida tofauti tofauti. We kama kiongozi najua umekuwa unawahudumia wananchi kwa uaminifu, umekuwa ukifanya maendeleo makubwa, vijana wamekuwa wakijivunia kupitia wewe, wamama, wazee na makundi mbalimbali. Je, tunaelekea kwenye msimu wa uchaguzi mwakani na najua kila viongozi wanajitayarisha, wanataka kugombea nafasi mbalimbali. We kama mheshimiwa seneta unataka kugombea nafasi gani?
Mimi ninataka kugombea kiti cha ugavana na watu wengi wananiuliza kwa nini naacha kiti cha useneta na nimepigania pesa zinakuja nyingi kwa magatuzi, lakini sababu ya kwanza ni kwa sababu pesa inayokuja kwa gatuzi la Taita Taveta nimeona kwamba haitoi huduma vile inavyotakikana.
Aha. Ehe. Ehe. Eh. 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 Aha.
Nikikupatia mfano tu, huu mwaka tulipigana ambao unaisha June 30, 2026, tulipigana tukaongeza pesa milioni 700.
Eh. Mhm. Mhm. Wow.
Manake mwaka ule mwingine tulipata bilioni 5 na huu mwaka tukapata bilioni 5 na milioni 700, 5.7 billion.
Mhm. Aha.
Lakini nikiangalia hiyo milioni 700 vile imetumika sioni kitu. Na si kama maseneta tulisema hii pesa ambayo ni Affirmative Action Fund tuliongezea 372 million ya kufanya miradi mikubwa.
What? Mm. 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 Mhm.
Lakini ninaweza kukuelezea kwamba hatujaona mradi wote mkubwa.
What?
Ule mradi tangu ugatuzi mkubwa zaidi umefanyika Taita Taveta kwa ile pesa ambayo inakuja kwa magatuzi ni mradi wa kununua gari ya maji 70 million.
Mm. Mm.
Na nikwambia gari ilinunuliwa 2018-19 hapo 70 million, lakini imechimba borehole 15.
Mm. Yes.
Sasa hizo borehole 15 inaonyesha kwamba hatuna uhitaji wa maji.
Mm.
Na shida ya Taita Taveta kubwa ni maji ndo hakuna.
Tuna uhitaji. Mm. Mhm.
Unaona?
Mm.
So kwa maji kama gari ilinunuliwa inatakana ichimbe maji.
Mhm.
Huwezi chimba borehole 18 kwa miaka 9.
Yeah.
La pili, hali ya afya imedorora kabisa. Sasa hivi na mochari hapa Moi, mochari ilifungwa sijui inakuwa renovated.
Mhm.
Kwa nini hatungejenga ingine kando hapo hata kama ni mabati makeshift ili watu wasipate shida kupeleka mili mpaka Vesu.
Mm. Mm. Yes. Yes. Mhm.
Madawa ukienda hospitalini umelipa SHA yako hakuna madawa.
Mm. Mm.
So nataka nije nibadilishe Taita Taveta.
Okay.
Hata vyuo vya anuai ambavyo vimegatuliwa, unaenda watu wanafunzwa motor vehicle engineering na hata hakuna engine ambayo imeharibika.
Mm. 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 No.
So mtu kama huyo atakuja kufungua gari yako kweli? So mimi nimeamua kujitosa katika hiki kiti cha ugavana.
Hakuna. Mm. Mm.
Wale maseneta wengi wamekuwa magavana, maanake senate pale ni training school ya magavana.
Yeah.
Tunaongea mambo ya ugatuzi, tunapigania pesa ije, zile sera na sheria tunatunga ni za kulinda ugatuzi na kuboresha ugatuzi.
Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli. Mm. Aha.
Wacha nije nionyeshe mwenyewe jinsi ya kufanya maendeleo.
Mm. Yes.
Mahospitali yatakuwa na madawa, mvua ikinyesha kutakuwa na pembejeo za kilimo, mbegu ya kilimo.
Mm. Mm. Mhm.
Lakini saa hizi vile ilivyo, mvua ikinyesha watu wako njaa, mvua inaisha watu wakiwa njaa, kwa sababu hatujipangi vizuri.
Mm. Mm. Kweli.
Watoto wa shule ya chekechea wanalipa pesa nyingi, hata wengine sasa hapa Voi wanashindwa kwenda shule, wanakuwa machokora.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo nataka nije nionyeshe watu ugatuzi maana yake ni nini, na nashukuru Mungu maanake nikiwa mwalimu 2005 tulikataa ile katiba ya 2005, maana yake haikuwa na ugatuzi.
Mhm. Mm. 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 Eh.
Sasa kama nilipigania ugatuzi nikiwa mimi mwenyewe, ni vizuri nije niuangalie mwenyewe na niudumishe nikiwa niko hapo kama senator.
Eh. Mm. Aha.
Nimepigania pesa ije na sasa nikiwa governor nitumie hiyo pesa.
Mm. Mm. Hiyo pesa. Yeah. Bwana, kwanza mimi Mr. Ndoje na ninafurahi kumwona kiongozi mwenye hekima. Unajua kiongozi ni hekima. Huyu mzee bwana ananifurahisha. Anapambana kufanya kazi na sisi kama Ndoje TV tuko tayari kuhakikisha maono haya yanafikia. Sasa kiongozi, najua una ratiba nyingi na unataka kwenda sasa hivi. Nataka tu uelezee mipango yako na malengo yako kwa watu, kwa wananchi, kwamba bwana unataka wakusapoti kwa namna gani? Kwa sababu upinzani si kitu kidogo, Na unapokuwa umeonesha nia, najua kila mtu anataka hicho kiti, lakini wananchi wanataka kusikia ile impact ya huu kiongozi tukimpatia. Najua wewe umefanya kazi kubwa sana katika nafasi ya useneta. Kwa hiyo lakini je, maono yako ulionayo na unataka wananchi wakusupport kwa namna gani na ushirikiano gani ambao unataka kutoka kwao kipindi tunapomalizia kipindi chetu siku ya leo?
Mimi nafikiri civic duty ya mwananchi ni kupiga kura tu.
Yes.
Na kupiga kura kuchagua kiongozi ambaye yuko na historia ya kufanya maendeleo. Mimi nafikiri tayari niko na historia na maono mazuri.
Yes.
Kwa sababu nimesema tayari Taita Taveta hali ya afya imedorora. Hatuna hata ICU, CT scan hakuna, ukitaka MRI mpaka uende Mombasa. Siku hizi wakati wa magatuzi na yale magatuzi mengine wameboresha hali ya afya wakitumia pesa yao ya ugatuzi. Kitu ya kwanza kabisa nimesema ni kuboresha hospitali.
Yes.
Ile hospitali pale iko Moi, naambiwa kwamba ni referral lakini si referral. Natakana ijengwe upya, ifanywe referral ya kisawasawa. Bali utapata MRI services, utapata CT scan, utapata ICU na kila kitu kwa hapo, na kuwe na madaktari wao wanaweza kuja badala kutafuta wale experts ama consultants Mombasa, Nairobi, wapi, wao wanapatikana Voi.
Yes.
Na tayari katika kuleta hiyo hospitali iwe kubwa, watu wengi watakuwa wanakuja hospitali huku Moi kutoka pande zote mpaka nje ya county, na tutatengeneza ile inaitwa medical tourism.
Okay.
Hapa mahoteli za Voi zitajaa na watu watapata makazi.
Okay.
Ya pili, kitu ya kuboresha ni mambo ya elimu. Lazima tuwe na data na namba ya watoto ambao wanamaliza class 8, wanamaliza form 4, tujue wale wanaenda university ni wangapi, wale wanaenda national TVETs kama Taita Taveta National Polytechnic ni wangapi, ili wale wanaobakia tuwaweke katika vyuo vya anuai, na vile vyuo vya anuai viwe na vifaa vya kutosha kwa skill development ama kupatia ujuzi wanafunzi wetu. Tuangalie pia ECD. Wa China na wa Japan wanaendelea katika innovation na katika teknolojia kwa sababu wao wanaangalia wale watoto wadogo, wanawaangalia vizuri.
Yes.
Lakini ukiangalia kwetu Taita Taveta watoto ambao ni wadogo tunawatelekeza. Kwa hivyo mimi niko na njia kama mwalimu kupatia hata virutubisho ama chakula ama uji ambayo iko na virutubisho na iko katika sera ya education ya ku make sure kwamba ile akili ya mwanafunzi ya mtoto inakuwa vizuri ile miaka ya kwanza 4, ili akija kuwa mtu mzima anapita vizuri katika elimu.
Yes.
Ya tatu ni kuboresha kilimo, maanake kilimo kimegatuliwa. Wakati mvua imenyesha watu wapawe pembejeo wapande. Kama kuna mvua nzuri watavuna, kama kuna mvua nzuri watajaribu ile mwezi mwingine.
Yes.
Hapa hakuna hata siku ama pembejeo zikinunuliwa labda za milioni 2, milioni 3, milioni 5. Tuweke budget kama milioni 50 watu wanunulie pembejeo za kilimo mahali kwa dryland, watu wapate kuvuna. Na lile lingine, kuna maeneo Taita Taveta ambayo yako na wanyama pori kama Kasigau, kama Marungu, kama Sagala, kama Mbololo, kama Kishushe. Hayo maeneo lazima tuwe na njia ya kuangalia ya kwamba tumeweka waya za stima ili wanyama wasiingie kwa wananchi. Kero kubwa ni kwamba wale ambao wanapata mbegu za kulima hawawezi vuna kwa sababu wanyama pori ndio wanaowasumbua. Kwa hivyo mimi kama seneta nitatumia pesa ya county na nitawaonyesha njia ya kutumia, maana kuna magatuzi mengine yametumia na hii experience. Unajua experience huwa haifundishwi mtu.
Ni kweli.
You get it by doing.
Yes.
Mimi ni vice chair wa Public Accounts Committee ya Kenya nzima, ya Senate ya Kenya.
Okay.
Na nakutana na magavana wote 47, maspika na maclerk 47 kwa miaka 8 sasa.
Okay.
Kwa hivyo nimepata experience ya kutosha. Tunaweza tumia pesa ya serikali ya kitaifa kujenga waya tukishirikiana na KWS ili wanyama wawe kwao na si wananchi tukilima tupate kuvuna.
Yes.
Kwa hivyo mimi hizo agenda tatu za muhimu sana. Ya kwanza ni afya, ya pili ni elimu, ya tatu ni kilimo, ya nne tuangalie swala la wanyama pori. Na pia swala la maji pia liko, nimekuelezea tayari ya kwamba Mwache Dam kule tusukume imalizike ili watu wa Kwale na wa Mombasa wapate maji ya Mwache Dam.
Yes, hilo shaela. Yes.
Ile lita 40,000 cubic meter inayotoka Mzima na kwenda Mombasa na kwenda Kwale, tupunguziwe maji mengine mengi yawe hapa, kwa sababu shortage ya maji Taita Taveta ni 17,000 cubic meters ya Taita Taveta.
Ndio.
Kama kati ya hiyo 40,000 labda 20,000 cubic meter ilikuwa inaenda Mombasa, tukatiwe 10 ije hapa, tutakuwa tuna shortage tu ya elfu 7 cubic meter. Na hizo kwa sababu tuko na gari ilinunuliwa 2018 ya kuchimba maji na 70 million. Tuchimbe boreholes watu wapate maji.
Kabisa. Mimi nimekushukuru mheshimiwa na umeeleza vizuri. Mimi sitaki nikuchoshe, lakini nitakutafuta wakati mzuri, nitakuja ofisini, tutaongea mambo mengi ya kimaendeleo, na sisi kama online TV ya Ndoje TV tuko tayari pia kukusapoti kufikisha elimu wananchi kuona malengo yako. Unajua watu wengi wamechoshwa na hadithi zisizotimia. Wanahitaji kuona kiongozi anayetekeleza. Unakuta kama kuna kipindi walisema kwamba Magufuli bwana akiongea anatenda. Sasa mimi napenda scenario kama ile ama ile kalia, na naiona hiyo roho ndani yako.
Kuna siku niliambia watu nitasomesha watoto wakati 2017 naingia kwa kiti. Nikamwambia nitasomesha miaka 4, nitasomesha watoto 400 college. Na nilifikisha 500.
What?
Sasa hivi nimefikisha wanafunzi 800 ambao wameenda colleges na universities.
Amen.
Nikisema ninatenda. Next year ikifika mwezi wa 7, wakati tunaenda kura nitakuwa nimefikisha wanafunzi 1000 wameenda colleges and universities.
1000.
Sasa hizi najenga college yangu mwenyewe pale Ikanga, ambayo itakuwa na kitengo cha kufunza walimu.
What?
Itakuwa na kitengo cha kufunza nurses. Nitashirikiana na hospitali hapo to train nurses. Itakuwa na kitengo, kuna watoto wengi ukiangalia hapa around wanajua kuendesha pikipiki, wanajua kuendesha tuktuk, lakini hawana licenses. Nitajaribu njia, maanake kupata sahihi license ni 18,000. Niongee na watu wa NTSA tuanzishe kitengo ya ile inaitwa RPL, Recognition of Prior Learning. Ili mtoto ama kijana ambaye anajua kuendesha pikipiki aje pale kwa wiki moja, afunzwe meza na sheria na apate license yake. Itakuwa kwa ile college.
What?
Hata wanahabari kama nyinyi ambao mnataka kusomea wanahabari, hapo pia kutakuwa na hicho kitengo.
Wanahabari.
And finally, nataka kujenga university. Kina Gicharu ambaye alijenga Mount Kenya University ni binadamu kama mimi na akili kama mimi.
Kabisa.
Nakwambia in the next 5 years, hapa tutakuwa na private university ya Taita Taveta under Jones Mwaruma Foundation.
Yes. Wow.
Sisi tunasema na tunatenda.
Tunatenda. Bwana, umesikia Senator Mheshimiwa John anasema na anatenda. Sasa wewe mwana Taita, mwananchi wa Taita, unataka kiongozi gani? Bwana, chagua huyu mzee ili upate maendeleo. Acha siasa sasa ambazo ni za mchongo mchongo. Mimi nasema ukitaka maendeleo chagua huyu mzee. Nishamaliza Ndoje TV, hatunaga mambo mengi ndani ya Voice Shift, tutakuletea mambo mengi, na kuanzia leo utakuwa unapata update za huyu mheshimiwa kila kukicha mpaka tunahitimisha anaingia kwa kiti ya governor. Mheshimiwa, asante sana. Yeah, nimeshukuru sana.